Karibu mpenzi mtazamaji, na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi na mwenzangu hapa anafahamika kama Judith Mwamwe. Na tunaanza taarifa zetu kutoka nchi jirani ya Tanzania ambapo John Pombe Magufuli ndiye sasa rais mpya wa nchi ya Tanzania. Magufuli aliyegombea urais kupitia tiketi ya chama cha CCM alitangazwa mshindi na tume ya uchaguzi nchini humo. Bright Mwandodo na kina cha taarifa hiyo.
Mwanza oye!
John Pombe Magufuli aliyegombea kiti hicho cha urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM ametangazwa rasmi kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Tanzania baada ya kumbwaga mpinzani wake wa karibu Edward Lowassa wa chama cha CHADEMA kwa kura milioni 8,882,985 dhidi ya kura milioni 6,072,878. Damian Lubuva, mwenyekiti wa Tume Huru na Uchaguzi nchini Tanzania, ameelezea wanahabari kuwa Magufuli amemshinda Lowassa kwa asilimia 58 dhidi ya asilimia 40. Hata hivyo, kulikuwa na tetesi kuwa chama pinzani kilitaka zoezi hili kurudiwa na kile walichokitaja kuwa tume ya kusimamia uchaguzi huu haikuwa wazi.
Kubaliani na matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani yanayoendelea kutangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kote nchini. Hii ni kwa sababu upo ushahidi wa wazi unaothibitisha kwamba utangazaji wa matokeo hayo umevurugwa kwa makusudi na watendaji ndani ya NEC kwa kusaidiana na wa Chama cha Mapinduzi.
Uchaguzi huu umekuwa mmoja wenye tofauti na sifa tele, kwani hata baada ya chama cha CCM kutawala kwa miaka 56 bado wananchi wameamua kukipigia kura, huku vijana hususan wasanii wakijitokeza wazi na kukisifu si haba.
CCM, CCM, mahodari chama changu mama, oh, CCM, CCM, oh, chama changu mama, au wengine watu.
Hata hivyo, wananchi wa Tanzania sasa wanasubiri kwa kuapishwa kwa rais wao hivi karibuni.
Kama kuna watu wa kusini, Mwanza kuchere. Kama kuna Wamasai, Subai. Kama kuna Wasingida, habariki.
Nikiripotia Pwani TV habari za mwambao, mimi ni Bright Mwandodo.
Na mnawatakia kongole wale wote walioshinda uchaguzi huo. Tukirudi humo nchini, ardhi ya shirika la utangazaji la VOK ambao kwa sasa ni KBC imezua migogoro baina ya shirika hilo la utangazaji na serikali ya kaunti ya Mombasa. Mgogoro huo umechipuka tena baada ya shirika la KBC kusitishwa kujenga ukuta wa kuzunguka uwanja huo na serikali ya kaunti ya Mombasa kwa kile walichodai kuwa ni sharti shirika hilo lilipe ada ya ardhi kama mashirika mengine. Kadzogunga anaripoti.
Vuta ni kuvute yashuhudiwa baina ya serikali ya kaunti ya Mombasa na shirika la utangazaji kufuatia ardhi hii ya ekari 27 iliyoko eneo la Bombolulu pembezoni mwa barabara kuu ya Mombasa Malindi. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Mipango katika kaunti ya Mombasa, Francis Thoya, amesema shirika hilo la KBC linadaiwa kiwango cha shilingi milioni 400 na serikali ya kaunti ya Mombasa.
Yale taasisi za serikali ambazo zina ardhi Mombasa lazima pia zilipe. Tunadaiwa zaidi ya bilioni 2 in terms of rent na serikali kuu. Kwa hivyo ni lazima tulipwe. Tutaendeshaje huu mji ikiwa hatuna pesa? Kwa hivyo tumechukua hii hatua kwamba hatutaruhusu pale pajengwe mpaka tulipwe rates ya 400 million ambayo KBC wanatudai. We must be paid kwanza.
Thoya ameongeza kwamba ardhi hiyo ya VOK imemilikiwa na shirika la utangazaji la KBC kuanzia miaka ya 60, ila kwa sasa wanatakiwa kuwa na stakabadhi kutoka kwa serikali ya kaunti ya Mombasa kufuatia swala la ugatuzi.
Wakaaji wa Mombasa kila mtu analipa rates. KBC is not special, they'll have to pay rates. Na watakaponilipa rates asubuhi yake saa 2 asubuhi, wakinilipa 400 million saa 2 asubuhi mimi nitapata kibali wajenge.
Kulingana na madai, shirika la KBC halitalipa deni hilo la shilingi milioni 400 kwani kuna hali tata ya jina lililoko kwenye ardhi hiyo katika stakabadhi za kaunti ya Mombasa ni Roslyn Kanini. Hata hivyo, kesi kuhusiana na ardhi hiyo imekuwa mahakamani kwa muda mrefu sasa.
Kazogunga, Pwani TV, habari za Mwambao.
Na tukielekea katika kaunti ya Taita Taveta, wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Voi wameandamana wakilalamikia vumbi na kelele inayotokana na ujenzi wa reli mpya. Shule hiyo ni mojawapo ya zile shule zilizoathiriwa na mradi wa ujenzi wa reli mpya, hivyo basi kuhitajika kuhamishwa hadi sehemu nyingine.
Kulingana na wanafunzi hao, shule za masomo zimetatizika kufuatia kiasi kikubwa cha vumbi na kelele ya mitambo magari katika ujenzi wa reli hiyo, huku baadhi yao wakiwa na magonjwa yanayosababishwa na vumbi.
Huko shuleni tuwasumbuliwa na vumbi, magonjwa, watu wengi wako asthmatic 99%. Jana mwenzetu ameyuarisha damu usiku, apelekwa usiku sababu ya sasa na maana yoambiwa ni vumbi, contaminated food.
Wanafunzi hawa wameandamana hadi katika ofisi za mkuu wa elimu na naibu wa kamishna Voi kushinikiza shule yao ihamishwe haraka.
Hatuwezi kufanya nyinyi muumie ama kumumukae mahali ambapo hamuoni nini njia ya kwenda. Therefore, nimesema mmefanya vizuri kuja kwa mimi kama DC. Nimemwambia kwanza nimefanya mikutano ya kutosha kuhusu mahali mnatakana kwenda. Kuna uvumi wengine ya kwamba ati mnatakana kwenda forest.
Katika hotuba yake kwa wanafunzi hawa, naibu kamishna wa kaunti ya Taita Taveta Kamasi Shivogo ameeleza kwamba kaunti ya Taita Taveta imechukua muda mrefu kutafuta ardhi itakayojengwa shule hiyo.
They are dragging their feet, hakuna kitu kimefanyika. Mikutano imefanywa nyingi ambayo haina kikomo. Na saa hii unaona sasa na railway, standard gauge railway, the construction must continue. Saa hii unaona wanafunzi tayari wameanza kulalamika kuhusu dust, kuhusu issue ya noise, na tayari hiyo mahali pengine kama Daru they have already moved.
Hapo awali kulikuwa na vipande kadhaa vya ardhi vilivyopatikana, lakini kumekuwa na vuta ni kuvute baina ya wanasiasa, hivyo basi kumtatiza mwanakandarasi wa reli mpya kujenga shule hiyo mpya.
Kile kitu ambacho naweza kumwambia without any reservations ni ya kwamba nia yetu imekuwa nzuri, lakini wakati mwingine tumeanza kuwa na shida kwa sababu ya some politically elected officials.
Nikiripotia habari za Mwambao, Pwani TV, naitwa Marion Mbita.
Na mtazamaji, acha nipate tama la maji, halafu nikirejea nitaendelea na taarifa zaidi za kutoka humo nchini. Usiende mbali. Na bado tukisalia katika kaunti ya Kilifi, huku wananchi hususan vijana katika kaunti hiyo wakiendelea kuunda mitandao ya kuchanganua maendeleo katika kaunti hiyo, viongozi sasa wanawataka wananchi kutumia mitandao vyema badala ya kukashifu viongozi wao. Na kama mwanahabari wetu Brandy Mwandola anavyotueleza, viongozi hao wamesema mitandao ya Facebook, WhatsApp na mengineo imekuwa ikitumiwa vibaya.
Kijana akitoka pale tayari anapata ajira. Asanteni sana.
Mbunge wa Kaloleni Gunga Mwinga ameeleza kuwa mitandao hiyo imetumiwa kwa njia ya kuwagonganisha viongozi. Akiwahutubia wananchi katika eneo la Kaloleni, Gunga ameeleza kuwa vijana wengi hawatumii mitandao hiyo kwa minajili ya maendeleo, bali kukashifu kila kitu kinachofanywa na hazina ya maendeleo ya maeneo bunge na serikali ya kaunti ya Kilifi.
Inasikitisha, ukifungua ukurasa wote katika Facebook ni vichapo tu kila wakati. Ukifungua ukienda kuona group fulani imekuwa constituted ya WhatsApp ni vichapo tu kila wakati. Kwani jameni, hakuna wema wowote, hakuna mazuri yoyote yanafanywa katika kaunti ya Kilifi, hakuna mazuri yoyote yanafanywa katika Kaloleni.
Gunga ameongeza kuwa mitandao hiyo imeharibu picha ya viongozi na kueleza kuwa vijana wawe makini, kwani huenda wakafikishwa mahakamani na kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Mbunge huyo ameeleza kuwa lazima wananchi watumie mitandao hiyo kwa mawasiliano bora na kuwashauri viongozi wala si kupiga kelele kwenye mitandao hiyo.
Unajua nyinyi wakati mkitumia hii social media kwa maswala ya kukashifu uongozi na kukashifu constituents na hata nchi yako kwa jumla, jameni, hautusaidii.
Miongoni mwa mitandao hiyo ni mtandao ule wa WhatsApp na Cheche, na ambayo imekuwa ikichanganua maswali ya kimaendeleo katika kaunti hiyo. Mitandao hiyo pia imekuwa ikiwakashifu viongozi kwa kuzembea katika kufanya maendeleo katika jamii.
You are supposed to be ambassadors. Mnatakikana muongee mazuri, na ningependa nione WhatsApp group imekuwa created ya kuzungumza na kutoa solutions kwa maneno, lakini kila WhatsApp group itakuwa constituted inaangalia maneno ya 2017.
Naye Joseph Mwalikombe amewaonya vijana wenzake dhidi ya kutumia mitandao hiyo kuwatukana viongozi wao. Hata hivyo, Joseph amewataka viongozi kupatikana kwenye afisi zao, kwani vijana wamechukua hatua hiyo baada ya kuwakosa viongozi wao kwa muda mrefu.
Hii inakuja kwa sababu viongozi wetu sana sana huwa hawapatikani ofisini. Sasa watu wanajikusanya kwenye Facebook ama wanatengeneza page ya WhatsApp, wanaanza kuongea issues za kuhusu Kaloleni constituency ama constituency nyingine ile.
Nikiripotia habari za Mwambao kutoka eneo la Kilifi, naitwa Brandy Mwandola.